Hapa kuna banda limeletwa la kupima afya. Twende tukapime VVU. Tuanze kujiridhisha na eneo hili, ili ukirudi nalo hospitali kapime sasa figo, pressure na vitu sukari na vitu vingine. VVU inatakiwa ipimwe ili ujue kama unayo uanze kupata tiba. Na kama tiba inaendelea, tunataka tuhakikishe tiba hiyo na virusi hivyo vinakufa inapofikia kipindi kifupi kijacho. Na mimi ndio mhamasishaji wa upimaji wa ukimwi. Mimi ndio balozi wa wanaume. Niliamua kuwa balozi wa wanaume kupima kwa sababu najua wanaume huwa hawapimi ukimwi. Wanaume wana tabia ya kusubiri majibu ya mke wake. Akiambiwa tuende tukapime, mwenje ndo tinegule kunengene, kumbe anakimbia. Njiko la bajeni nje ndoti. Kumbe anakimbia. Alafu mama akienda akipima, akiambiwa safi, akija kuambiwa safi naye anashangilia hapo anakunywa na bia. Unajidanganya. Kila mmoja ana maambukizi yake kivyake vyake. Wanaume wenzangu, nenda mkapime ukimwi. Nenda mkapime VVU. Nataka niwahamasishe ili mkapime, mjue afya zenu. Tuache kutegemea majibu ya mke. Wanawake wenyewe, endeleeni kuhamasishana kutumia fursa zilizopo kwenye maeneo yetu, na hasa uwepo wa madirisha haya kwa ajili ya kupata mikopo. Si vyema kiongozi mkuu anakuja hapa anasema mimi sijapata mkopo. Mikopo ipo kwenye maeneo yetu, halmashauri ipo, kwenye benki zetu ipo, taasisi za fedha ipo. Lakini muhimu kwenye hili, angalieni masharti, hasa wale wanaojitokeza kukopesha mtu mmoja mmoja. Ndio hiyo mikopo inaitwa kausha damu. Haikubaliki hiyo mikopo kausha damu. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, nyie mko kwenye watu, hakikisheni hao wanaoendesha biashara za mikopo ya kausha damu hawapati nafasi hiyo. Kwa kufanya hivyo, tunaathiri maendeleo na mwenendo wa maendeleo ya mwanamke au mjasiriamali yoyote. Nne, kwa taasisi za fedha, mabenki na wote ambao wanakopesha watu, lazima mweke mpango kazi ambao ni mahususi kwa kutangaza na kutoa elimu wa umma namna ambavyo wataweza kuwafikia. Leo mmepata nafasi ya kusikia waziri mkuu akisema haya, ndio amekuwa kama ndio loudspeaker yenu. Hapana, nendeni wenyewe, tumieni utaratibu wenu, tafuteni gari, weka speaker, nenda vijijini, waambieni njoeni hapa. TCB imewafikia, inatoa fursa ya mikopo, mikopo 1, 2, 3, 4. Wanaupataje? 1, 2, 3, 4. Wanalipaje? 1. Hiyo hiyo. Fanyeni wenyewe taasisi za fedha. Umemsikia Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu na mkuu wa mkoa wa Ruvuma na Mtwara wakieleza namna wanawake wanavyoshiriki katika shughuli mbalimbali za kiuchumi kwenye maeneo yao. Uanzilishaji wa viwanda vidogodogo na wenyewe umepata nafasi kubwa na umewezesha pia wakina mama kujitokeza kwa wingi na kushiriki kikamilifu. Lakini upande wa ukuzaji wa maadili, hili ni jambo muhimu sana, lazima tulizungumze. Na wakina mama lazima tukubaliane kwamba wanawake mna nafasi kubwa ya kumfanya mtoto kuwa na maadili mema. Najua swala malezi si la mwanamke pekee, na mwanaume pia anawajibika kikamilifu. Ili mradi sote tuko hapa, lazima tujue kwamba mwanamke ana nafasi kubwa na ndio kazi kubwa anayoifanya, na lazima tuthamini kazi anayoifanya mwanamke katika kujenga maadili mema kwenye jamii tunamoishi. Watoto wetu hawa wakati wote wako pamoja na mama. Maelekezo mengi wanayopata yako pamoja, yanatoka kwa mama. Wakati huo mwanaume atakuwa ameshasambaa huko na huko na huko na huko, muda wake ni mdogo sana ukilinganisha na mwanamke. Kwa lazima tutambue mchango huu wa kina mama kwenye Ujenzi wa maadili mema kwa watoto wetu na kwa jamii yetu. Na sisi ndio tunaorithisha kutoka mtoto huyu mpaka mtoto mwingine, kizazi hiki mpaka kizazi kingine. Leo nchi yetu tukizungumzia maadili mema, hatuwezi kumtenganisha mwanamke na maadili yanayojengwa katika nchi hii. Na ndio kwa sababu pia hata Waswahili wasema asiyefunzwa na mama hufunzwa na ulimwengu. Alikuwa anajua kwamba mwanamke ana nafasi kubwa kumfundisha mtoto. Kwa hiyo wadau wote mlioko hapa, wanawake na wanaume kutoka kwenye mikoa hii mitatu pamoja na vijana, lazima tujiridhishe kwamba swala la maadili katika nchi ni ajenda ya kudumu. Kama ajenda ya kudumu ndio ambayo itaifanya taifa hili kuwa taifa endelevu katika mipango yetu mbalimbali.
Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tunachagua rais, tunachagua wabunge na tunachagua na nani? Madiwani. Wanawake tujiamini, msiogope. Tuende kwenye maeneo, tuende site tukaombe nafasi za uchaguzi. Maneno yatakuwa mengi. Mwanamke hawezi, huyu mwanamke gani? Mwanamke amefanya hivi, mwanamke amefanya hivi. Yote hayo ni katika kukurudisha nyumba. Usikubali hata siku moja kurudishwa nyuma. Wanawake ni lazima tusonge mbele ili tuingie kwenye ngazi za maamuzi. Tujiamini, mwanamke na mwanaume sote ni sawa, tena mwanamke ana akili zaidi. Wanawake oye! Na mfano hai mnaona kwa Mama Samia Suluhu Hassan, na mfano hai mwingine huko mbali mnauona kwa Zainab Telack ambaye ndio mkuu wa mkoa wa Lindi. Tanzania oye! Tanzania oye! Nimalizie. Mwaka huu kama nilivyosema ni mwaka wa uchaguzi. Tanzania tuna kila sababu ya kutembea kifua mbele. Miaka 30 iliyopita tulikuwa Beijing. Tukitaka ndani ya bara letu tuwe na viongozi wanawake ambao wanaongoza taifa. Leo miaka 30 baada ya mkutano wa Beijing ambao Daktari Samia Suluhu alikwenda akiwa na umri wa miaka 30, leo tunaitafsiri ile ndoto ya kuwa na mwanamke shupavu, mwanamke imara, si mwingine bali ni Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Tanzania. Tanzania oye! Tanzania oye! Ni lazima wanawake tusifanye ajizi. Rafiki wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe. Anaposimama mwanamke, mwanamke mwenzake ni lazima amsaidie kwa hali zote. Tunaomba wanaume mutusaidie sana. Tunataka kura za historia ambazo hazijawahi kutokea ndani ya Tanzania na hazijawahi kutokea ndani ya bara letu na kote ulimwenguni.